Masikio yako kwa dakika chache, lakini moyo wako mwazime Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Ninataka tuyaangalie maisha ndani ya Kristo, maisha ndani ya Kristo. Biblia inasema tunapookoka tunazaliwa mara ya pili, tunazaliwa katika Mungu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika Mungu. Tulizaliwa katika mwili, tunapookoka tunazaliwa katika Mungu. Na Biblia inasema tunahamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru. Na ndiyo maana tunaagizwa ya kwamba tukishaokoka hatupaswi kuishi katika mwili, lakini tunapaswa kuishi katika roho. Na Biblia inasema ya kwamba wasioongozwa na Roho wa Mungu hao sio wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Kanisa linafeli wapi? Ni pale ambapo tunashindwa kukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya! Maisha ndani ya Kristo. Hebu rudia pamoja na mimi, maisha ndani ya Kristo. Tena, maisha ndani ya Kristo. Nitasoma mistari 10 katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Haleluya. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe uliokoka, wewe uliyetubu katika wiki hii, sasa hivi ufalme wa Mungu unakutambua kama mwana wa Mungu. Sema mwana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Wakati mwingine tunaokoka, tunashindwa kujua tumepokea kitu cha namna gani, lakini sisi tuliookoka ni watoto wa Mungu. Mbingu zinatutambua, mbingu zinatuangalia, mbingu zinatufuatilia, lakini mbingu zinatulinda. Hebu mshangilie Yesu. Mbingu zinamaanisha sana juu yako wewe uliokoka kuliko wewe unavyomaanisha. Kule mbinguni Mungu anamfuatilia huyu mtu mmoja aliyeokoka katika wiki hii. Mbingu zinashangilia kwamba katika ufalme wa Mungu pale Gitting kuna watu zaidi ya 200 ambao wameingia katika ufalme wa Mungu. Kwa kuto kutambua haya yanatufanya tuishi ili mradi, na ndio maana inakuwa rahisi sana kwa shetani kutukamata na kuturudisha nyuma. Maisha ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13 ya kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Mwambie mwenzako, mimi ni mtoto wa Mungu. Ni mtu wa thamani sana, ni mtu wa thamani sana, ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Ninaomba ujitambue katika jina la Yesu ya kwamba wewe ni mtu wa thamani. Shetani hapaswi kukuchezea, maana wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, na wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Nimesoma mstari Wa pili, atakapodhihirishwa. Wakati mwingine tunajiangalia tunaona tumevaa miili, tunavaa kama wao, tunafanana kama wao, lakini sivyo tulivyo. Sisi tumeshahamishwa, sisi sio kama wao kabisa. Usijifananishe, usijilinganishe na mtu ambaye hajaokoka. Yule ni mtu mwingine, lakini sisi ni watu wa tofauti kabisa. Biblia inasema wala haijajulikana vile itakavyokuwa, lakini anasema Yesu atakapodhihirishwa tutafanana naye. Haleluya, haleluya! Tutafananaje? Tutavikwa miili mipya na tutamuona kwa macho yetu. Haleluya, haleluya! Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, Biblia inasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, watavikwa miili mipya, na sisi tutakaokuwa hai tutabadilishwa na kisha tutamlaki Yesu mawinguni. Haleluya! Kwa hiyo tutamuona, tutafanana naye. Isijalishe kwamba wanatuona sisi ni kama wao, lakini tunajua sisi si kama wao. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Haleluya! Kila mwenye matumaini, matumaini gani? Kila mwenye matumaini, matumaini gani? Mmesahau, nilifundisha juu ya tumaini la Wapentekoste. Kila mwenye matumaini ya kumlaki Yesu mawinguni, kila mwenye matumaini ya kuwahi unyakuo, kila mwenye matumaini ya kuingia mbinguni, Biblia inasema anajitakasa. Anajitakasa kama Mungu wetu alivyo mtakatifu, ndivyo ambavyo tunapaswa kuonekana mbele za Mungu.
Oh yes.
Kuna tofauti ya kutubu na kujitakasa. Kuna tofauti ya kuanguka katika dhambi na kuishi kwenye dhambi. Kuna tofauti. Kuna tofauti. Kuna tofauti. Hakuna jambo linalomuudhi Mungu kama kusimama mbele zake tukiwa wenye dhambi. Mungu anatazamia tumwendee tukiwa watakatifu. Toba ni kuungama dhambi na kuziacha. Toba ni kugeuka, kuyaacha maisha ya zamani. Huyu mtu ambaye ametubu na kugeuka, anapopita mahali akapata vumbi, anajikumuta, si ndio? Anajikumuta. Umepita mahali umekutana na mtu amekukusababisha uwaze vibaya, yale mawazo unayakumuta. Umesikia neno likachafua moyo wako. Umekutana njiani na kichaa akakutukana, akauchafua moyo wako. Ni lazima uondoe ule uchafu. Haleluya! Hii ndiyo maana ya kujitakasa. Haleluya! Kanisa halipaswi kukaa katika makosa. Makosa yanaweza yakatokea. Kosa sio kufanya kosa, kosa ni kukaa katika makosa. Watu ambao hawajaokoka wao wanaishi dhambini. Sema wanaishi dhambini. Hawakuwahi kuamua kuacha uongo, hawakuwahi kuacha uzinzi, hawajawahi kuamua kuacha wizi, hawajawahi kuamua kutokuwa waaminifu, kuwa waaminifu. Lakini mimi na wewe tuliamua kuacha vyote, si ndio rafiki zangu? Hebu niangalie. Si mmeamua kuacha yote? Si mmeamua kumgeukia Yesu? Sasa ninataka muelewe maisha ndani ya Kristo yanakuweje. Mstari wa 4. Kila atendaye dhambi afanya dhambi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Haleluya. Haleluya. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ninaomba tuseme wote, hatendi dhambi. Kila mtu aliyeokoka hatendi dhambi. Tuseme hatendi dhambi. Ukimuona mtu aliyeokoka anafanya dhambi, mwambie ndugu yangu, wewe hujaokoka. Sawa? Kila aliyeokoka hatendi dhambi. Kuokoka ni kufanya maamuzi ya kuacha dhambi. Ya kufanyaje? Na ndio maana Biblia inasema kila akaaye ndani yake, yani akaaye ndani ya Yesu hatendi dhambi. Maisha ndani ya Kristo hakuna dhambi, hakuna uovu, hakuna uchafu. Maisha ndani ya Kristo ni maisha matakatifu. Na ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu. Sema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Tumekuwa tukijifunza jinsi ambavyo Yesu anakuja kuchukua kanisa takatifu, bibi harusi wa Kristo, wenye mavazi meupe yasiyo na doa, yasiyo na ila, yasiyo na kunyanzi, bali ni meupe kabisa. Huyu ndiye mtu ambaye ameokoka, na yeye ndiye yule mtu ambaye Kristo anakuja kumchukua. Watoto wadogo, mstari wa 7, mtu na asiwadanganye. Mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi, sema atendaye dhambi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hebu rudia. Atendaye dhambi ni nani? Atendaye dhambi ni nani? Wangapi ni watoto wa Ibilisi hapa? Hii ni Biblia na huu ndio ukweli. Huku kwa Mungu mlikochagua hakuna dhambi. Mungu anapouangalia ulimwengu, anauona ulimwengu katika makundi mawili: wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Na ndio maana imeandikwa mtu asiwadanganye, katika maana ya kwamba mtu asiwaletee elimu nyingine. Kama wewe unaishi katika dhambi, wewe ni wa Ibilisi, na maisha yako ya milele na milele yatakuwa wapi? Jehanamu. Ibilisi sasa hivi ana fight, anapiga, anafanya mambo magumu, anatafuta kwa bidii, na lengo lake asiingie mbinguni hata mmoja. Na ndio maana mbingu zinashangilia kwa ajili ya mtu mmoja anayeamua kuhamia katika ufalme wa Mungu, anayeamua kwamba mimi ninaenda mbinguni. Haleluya! Maisha ndani ya Kristo yanahitaji bidii. Sema bidii. Sema bidii. Kama mwanafunzi mwenye hekima, mwanafunzi mwenye akili anavyofanya bidii kusoma ili afaulu mtihani, ndivyo ambavyo na maisha ndani ya Kristo yanahitaji bidii ili kumshinda shetani. Haleluya! Biblia inasema shetani anazunguka huku na huku akitafuta mtu ameze. Shetani Usiku na mchana anatafuta ni jinsi gani atakurudisha nyuma. Biblia inasema tunaweza kumpinga tukiwa thabiti katika imani. Wangapi ni thabiti katika imani? Uthabiti katika imani ni imani isiyo na mashaka, imani isiyo na kigeugeu, imani isiyo na kusitasita, imani isiyoweza kubadilishwa na kitu chochote. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, si ndio? Imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Kila unaposikia neno la Mungu, imani yako inainuliwa. Kila unaposikia neno la Mungu, unatakasika. Kila unaposikia neno la Mungu, unaoshwa. Kila unaposikia neno la Mungu, unavutwa karibu na Mungu. Sifa kubwa ya mtu ambaye anataka kwenda mbinguni, anataka kumuona Mungu, ni kupenda ibada. Haleluya! Haleluya! Ukiona mtu hapendi ibada, ujue huyu mtu ana shida. Sema ana shida. Shetani ameshaanza kummeza meza. Ibada inaendelea, anazunguka. Haya, ndio kwanza anaamka, ndio mara kwanza mama anapika chai kule nyumbani, kanisani ibada imeshaanza. Ujue huyu anashindwa. Ndio maana Biblia ikatuagiza tusiache kukusanyika pamoja. Tumesema atendaye dhambi ni wanani? Watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Mstari wa 9. Mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi zinavunjika wakati ule unaposema ninakupokea wewe Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu alikuja ili aziharibu kazi za Ibilisi katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Akiingia mwanaume huyu Yesu ndani ya moyo wako, ni lazima maisha yako yabadilike, ni lazima kiu ya dhambi iondolewe. Hiki ndicho kilichomleta Yesu pale msalabani. Na ndio maana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Pale msalabani, upendo wa Mungu ndio uliopelekea Yesu kwenda pale msalabani. Ukisoma Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, wa 5, unaona ile kazi iliyofanyika pale msalabani. Biblia inasema Yesu alipanda msalabani, alichubuliwa msalabani, alichomwa mkuki msalabani ili achukue dhambi, achukue magonjwa, achukue mateso, achukue masikitiko, achukue laana, achukue kila kitu kibaya. Na ndio maana unapookoka Biblia inakutaja ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Ninyi ni viumbe vipya kabisa. Mungu anapoangalia anawaona wazuri, watakatifu, kana kwamba hamkuwahi kutenda dhambi. Ni juu yenu kusahau yote ya nyuma, mjue mmeanza maisha mapya, maisha ndani ya Kristo Yesu. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, Na wa ibilisi nao. Haleluya. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na wa ibilisi pia. Nikuulize tena, wewe ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa ibilisi? Ni mtoto wa Mungu. Mungu akubariki kwa kutambua hilo. Nizungumze neno la pili. Kama sisi ni watoto wa Mungu na kama kila mmoja kuna wakati alifanyika kuwa mtu wa Mungu, kwa nini watu wanarudi nyuma? Ni kwa nini watu wanarudi nyuma? Paulo aliuliza swali hili na akalijibu katika Warumi sura ya 8, tutasoma haraka mstari wa 35 mpaka wa 39. Paulo aliuliza swali hili na akalijibu. Naomba kusomewa
Warumi 8
mstari wa 35 mpaka 39.
35
Mpaka 39.
mpaka 39. Biblia inasema Warumi 8:35 39, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunaua mchana kutwa, tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Tunauawa.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Asante. Paulo anauliza, ni kitu gani kitatutenga na huu upendo wa Mungu wa kutufanya tuitwe wana wa Mungu? Ni kitu gani kinachoweza kututenga na huu upendo? Niwaulize wale waliokoka zamani, ni kitu gani kinaweza kukusababisha wewe kurudi nyuma? Kutengana na upendo wa Mungu ni kurudi nyuma. Paulo alipokuwa anaandika maneno haya katika kitabu hiki cha Warumi, aliamini kwamba katika siku za mwisho kanisa, watakatifu wa Mungu watakutana na mambo ambayo pengine yangeliwapelekea kuiacha njia ya Mungu. Na hapa Paulo anatoa mifano katika mstari wa 35. Anauliza, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni nini? Ni dhiki? Ni dhiki? Unaweza ukakutana na dhiki na shida na adha za aina gani ambazo zitakufanya uiache njia ya Mungu, ambazo zinaweza kukufanya umwache Kristo aliyetupenda. Anauliza, ni shida? Ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au hatari au upanga? Ni kitu gani unaweza ukalinganisha na upendo wa Mungu? Ni kitu gani kinaweza kukufanya ukaacha njia ya wokovu? Ninauliza leo, kwa akili yako unawaza nini? Ni kitu gani kinaweza kukufanya umwache Mungu? Lakini Paulo anasema kwa mtu Aliyeamua kumfata Kristo, aliyeamua kwa hiari yake pasipo kulazimishwa, hakuna kinachoweza kumtenga na Kristo. Hakuna, hakuna, hakuna. Kama ni maisha ya dhiki, ya shida, ya taabu, mitume walipita, waliotutangulia katika Kristo walipita, lakini hakuna kitu kiliwafanya waiache njia. Je, kuna mateso kama kutumbukizwa katika tanuru la moto? Kuna mateso zaidi ya haya? Kuna mateso kama kutumbukizwa katika tundu la simba? Wale vijana kina Danieli walikuwa na mwili kama sisi, walikuwa na maisha kama yetu, walikuwa wanadamu wenye moyo kama mimi na wewe, lakini hayo mateso hayakuwafanya wamwache Mungu. Walikuwa tayari kufa kuliko kupoteza wokovu. Nilikutana na rafiki yangu jana, akawa ananielezea jinsi ambavyo akikasirika shetani anamshawishi. Anamwambia ni afadhali unywe sumu, ni afadhali ujiue, ni afadhali ufanye hivi. Na ndipo nikagundua ya kwamba dhambi ni roho. Dhambi ni roho au ni msukumo wa roho nyingine, sio ile iliyokufanya uamue kumpenda Mungu. Paulo anaandika maneno haya akionyesha ya kwamba inawezekana kabisa kuwa thabiti katika wokovu na kuto kurudi nyuma. Anasema kwa ajili yako tunauawa mchana na usiku, tumehesabika kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Ni kweli ulimwengu unaweza kutukataa. Ulimwengu unaweza kututesa ukiruhusiwa. Ulimwengu unaweza kutudharau. Tunaweza tukapita katika mateso na majaribu ya hapa na pale, lakini ni kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana anasema tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Usipokubali kujitoa na kuhakikisha unabeba msalaba wa Kristo, kamwe hautafaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Msalaba ni yale unayokutana nayo kila siku katika safari yako ya kwenda mbinguni ambayo hayakufurahishi. Lakini ukishaamua kumfuata Yesu ni sharti kubeba msalaba. Lakini katika mstari wa 37 unanitia moyo ya kwamba lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Haleluya! Kristo alikwisha kutuahidia ushindi. Yaani tukiwa ndani ya Kristo sisi ni washindi. Yeye aliyetupenda anaishi ndani yetu. Yeye aliyetupenda yuko tayari kutupigania, yuko tayari kututetea, yuko tayari kututia nguvu, yuko tayari kutushindia. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Ni hiari yako uamue kushinda. Mwambie mwenzako ni hiari yako uamue kushinda. Kwa nini tunashindwa? Maisha ndani ya Kristo yanahitaji nidhamu. Sema nidhamu. Sema nidhamu. Sema nidhamu. Maisha ndani ya Kristo yanahitaji nidhamu. Hakuna jinsi tunaweza kushinda kama hatutakuwa na nidhamu. Biblia Zote zote ili tuweze kushinda vita. Unaonaje kama unaenda vitani huna silaha? Unaonaje askari mwanajeshi anaenda vitani hana silaha, hata uniform hajavaa? Si atapigwa? Si atapigwa? Ndivyo kanisa linavyoshindwa. Biblia inasema vita vyetu havihitaji mapanga, havihitaji mashoka, havihitaji bunduki, havihitaji bastola.